بسم الله الرحمن الرحيم. أقول من بعد افتتاح القول بحمد ذي طول الشديد الحول، وبعده فأفضل السلام على النبي سيد الأنام وآله الأطهار خير آله، فافهم كلامي واستمع مقالي. أما بعد، ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu masalaf wa hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, mimi ndugu yenu Abu Ahmad Muhammad Mafuta Qasim natumia fursa hii katika wakati huu wa sasa ambao ni baada salati al-Isha ya tarehe 22 Dhulqa'da mwaka 1441 Hijiria, sawa na tarehe 13 mwezi wa 7 2020 Miladia. Ninapenda kuzungumza machache juu ya kadhia zinazoendelea hapa nchini kutokana na nasaha za ndugu zangu kupitia vikao vya nasaha tulivyovikaa, na hususan nasaha za kaka yangu shekhe wangu Abul Fadhl juu ya kadhia zinazoendelea katika safu yetu zilizosababishwa na maneno niliyozungumza kwenye hutuba yangu ya Ijumaa ya tarehe 21 Shawwal mwaka 1441 Hijiria na tarehe 12 Dhulqa'da Hijiria, dhidi au kinyume na lajnatu al-islah au kamati ya usuluhishi, kama vile kuwaita wao majitu, watu mafisadi na watu wenye khiana. Kwanza nitazifuta kauli zangu dhidi yao, na usahihi ni kuwa wao ni ndugu zetu walio bora na si mafisadi wala si wenye khiana, wala sio sahihi kuwaita wao ni majitu. Pili, ninahusisha maombi yangu ya msamaha kwa shekhe wangu na mkubwa wangu, kwa maana kaka yangu Sheikh Abu Hashim Abdul Qadir Hashim, kwa kumtaja kwenye khutba ile, pia na ndugu Abu Mubarak ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo. Nafahamu kwamba nimemkwaza yeye na ndugu wengineo. Kwa mantiki hiyo ninawaomba msamaha kwa hayo yaliyotokea. Tatu, ninamuomba msamaha ndugu yangu Sheikh Abdul-Ilahi Al-Juhani Al-Madani wa Madina kwa lugha kali za dharau nilizoelekeza dhidi yake, kama vile kumuita yeye bedui na mfano wa hayo. Namuomba anisamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho, na mimi ninaitumia fursa hii Wasamehe wale wote walionikosea au kunitusi au kunikumbushia mambo ambayo nimeshataraja, yani kwa maana niliyakana. Yote hayo ninafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kulinda safu yetu au umoja wetu. Arrujuu ila alhaq khairun min at-tamadi ala al-batil, kwa sababu kurudi katika kushikamana na haki ni bora kuliko kuogelea katika batil. Pili la mwisho hapa nimekumbushwa, au katika yale ambayo nimenasihiwa, ni lugha kali pia vile vile nilizosema kuambia Waislamu wenzangu au vijana kwamba ni vikojozi. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.